Mmoja wa askari sita wa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS wanaokabiliwa na mashtaka ya kudaiwa kumteka nyara mvuvi Brian Odhiambo katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru amejitetea mahakamani akisisitiza kuwa mtu aliyemkamata Januari 18 mwaka 2025 hakuwa Brian Odhiambo. Michael Wabukhala alikiri kuwa alikuwa kwenye kikosi kilichomkamata mshukiwa ndani ya mbuga hiyo. Hata hivyo, ushahidi wake umeibua maswali mapya baada ya kusema alimkabidhi mshukiwa huyo kwa afisa mwingine mkubwa wake na hakuwahi kumwona tena, huku pia akipinga maelezo aliyokuwa ametoa awali kwa maafisa wa upelelezi. Kesi hiyo itaendelea kusikilizwa Agosti 3.
Ulikamata watu wangapi?
10.
Watu 10. Unawakumbuka wote kwa sura?
Kadhaa.
Kadhaa ni ngapi?
Kama 5 hivi.
You remember five. Unaweza wataja? Unawakumbuka?
Siwajui majina.
Unajua kwa nini uko mahakamani leo?
Najua.
Unajua ni kwa nini?
Yeah. Kupotea kwa Brian Odhiambo.
Potea kwa Brian Odhiambo.
Yeah.
Na unajua kwamba ushahidi ambao umetolewa ni kwamba yule ambaye mlimkamata mkamwachia Sudi kwa amri ya Wachira ndiye tunayemtafuta.
Hapana.
Ushahidi ambao umetolewa haumuhusu yule.
Haumuhusu.
Mama yake Brian Odhiambo alitoa ushahidi.
Yeah.
Unasema ushahidi aliotoa haumuhusu Brian Odhiambo?
Sijui.
Kulikuwa na washahidi ambao waliona kwa macho, eyewitnesses. Bado unasisitiza hawakumuona Brian Odhiambo?
Sijui kama waliona Brian Odhiambo.
Expert wa Safaricom alikuja hapa akatoa ripoti akasema kuna namba za simu zilikuwa zinatumika na mojawapo ni namba yako, na namba aliyokuwa akitumia Brian Odhiambo zilikuwa pamoja.
Hiyo mi sijui.
Ni ushahidi wako basi kwamba hazikuwa pamoja?
Hazikuwa pamoja.
Hazikuwa pamoja. Bado nitauliza, umeleta ripoti yako mahakamani kuonyesha mahali namba hii ilikuwa wakati huu?
Sijaleta.
Hujaleta, lakini unataka tuache ya mtaalamu tukuamini wewe, okay?
Yes sir.
Kwa sababu wewe ni mtaalamu.
Hapana.
Ehe.
Nasema kitu najua.
Unasema kile unajua.
Yeah.